Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Shadrack Yusuf Chaula. Huyu ana umri wa miaka 24, ni msanii wa sanaa ya uchoraji, ni mkazi wa kijiji cha Ntokera, kata ya Ndato, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Huyu anashikiliwa kwa kitendo cha kuchoma moto picha iliyokuwa inamuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024 huko katika kijiji cha Ntokera kilichoko katika wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya, mtuhumiwa alijirekodi video fupi na kuituma katika mitandao ya kijamii ikionyesha kutamka maneno ya kumkashifu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akitoa maneno makali ya kumkashifu na kisha kuchoma moto picha inayomuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, mara baada ya kuona taarifa hiyo iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya liliweza kufanya ufuatiliaji na hatimaye kumkamata mtuhumiwa huyo kwa kitendo hicho ili kufanya mahojiano naye kujua kwa nini ameamua kufikia kitendo hicho cha kumkashifu Mheshimiwa Rais na kuchoma picha yake. Mtuhumiwa huyo amekamatwa, yupo kituo cha polisi cha Tukuyu wilaya ya Rungwe, huku taratibu za kiupelelezi zikiwa zinakamilishwa na kisha jarada kupelekwa kwenye ofisi ya mkuu wa mashtaka katika wilaya hiyo, na baada ya hapo atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa taratibu ili kujibu tuhuma ambazo zitaonekana kwamba kweli amefanya kitu ambacho ni kinyume kabisa na sheria za Tanzania. Kwa hiyo tumeona tuweze kuelezea swala hili kwa sababu limekuwa likionekana kwenye mitandao ya kijamii, linaendelea kusambaa akiwa amejirekodi huyu mtu, kitendo ambacho kwa kweli kiungwana na utamaduni tulionao pamoja na maadili ya Tanzania haifai. Kwa ndio maana tumeona ili tuliweke wazi, Watanzania wajue kwamba tayari sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tumekwisha mkamata. Kwa hiyo taratibu zingine zote zinaendelea kufanyika. Nitoe wito kwa wananchi walioko katika mkoa huu wa Mbeya. Kwanza tutambue kabisa kwamba kitendo cha kuchukua picha ambayo inaonyesha picha ya Mheshimiwa Rais ni kitendo ambacho alafu na kuichoma ni kitendo ambacho kwa kweli kwenye jamii hakileti picha nzuri na kimaadili haionyeshi picha nzuri. Na ndio maana tukasema watu wa namna hii ambao wana akili kama hii ambayo sasa wamefikia hatua ya kuweza kuchoma picha za viongozi wa nchi, kwa kweli sisi Jeshi la Polisi hatutaweza kuwafumbia macho. Tutawakamata, na kama kuna wengine pia wanafikiria kufanya hivyo, sisi hatutasita kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.